Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaendelea leo, ni siku yenye baraka, furaha na upendo. Baada ya uchaguzi na kuapisha, majukumu ya kiserikali yanaendelea. Tarehe 5, siku ya Alhamisi mwezi wa 12 mwaka 2024. Kama tunavyojua kwamba mwaka ujao 2025 wanafunzi wanaanza nasari, wanaanza kidato cha kwanza, wanaanza darasa la kwanza, wanaingia kidato cha sita. Ni muda wa kwenda kuanza masomo yao, kutengeneza future yao. Mbele yetu kuna masista, Madam Sister Restuta kutoka Gerard Nursery School ambayo yuko wilaya ya Kisarawe. Masista hawa wamejitolea kukusanya michango midogo midogo na kujenga shule za kuwafundishia watoto wetu ambao sisi tunawapeleka pale wanawalea katika maadili katika elimu yenye maadili mema. Sasa tulimtembelea pale, sista akawa ameomba msaada na sisi tukamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wake binafsi amekuwa akisaidia jamii mbalimbali. Niwaambie sister, Mheshimiwa Rais amewapa mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kujenga lile darasa la wanafunzi wale wa chekechea, kwa sababu swala la elimu ni la serikali, lakini taasisi kama nyie mnavyoamua kusaidia jamii mnafanya sehemu ya serikali. Mheshimiwa Rais akaona aunge mkono hii mifuko 100 na anawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, lakini amesema muendeleeni kudumisha amani na upendo, kutoa neno la kuunganisha Watanzania na kujenga ushirikiano miongoni mwetu, kwa sababu maeneo mengi sana hasa Kisarawe mmomonyoko wa maadili uko chini kidogo. Kwa hiyo endeleeni kutoa elimu ya maadili kwa watoto, familia na kudumisha upendo. Niwapongeze sana Mheshimiwa Rais, anawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Ametoa mifuko 100 ili muweze kukamilisha yale madarasa na mwakani watoto wetu waweze kuendelea na masomo. Hii ni sehemu ya serikali, lakini serikali hawezi kajenga kila kitu, lakini mnavyotokea taasisi kama nyie basi tunawashukuru sana. Lakini pili ni wapongeze sana mkurugenzi wetu wa halmashauri, nimshukuru sana katibu tawala Madam Sara, kamati ya ulinzi na usalama. Tunafanya kazi kama timu kwa upendo mmoja. Umoja wetu na mshikamano huu ndo mafanikio ambayo tunayoona, lakini kazi kubwa ambayo inafanyika, Mheshimiwa Rais anatambua na anaona kazi nzuri ambayo inafanyika Kisarawe. Tukupongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Tunaamini mwakani tunaanza kidato cha kwanza, darasa la kwanza na sali. Mchakato tunaona jitihada zinazoendelea, na leo ulikuwa na kuwa idara, nikupongeze sana. Tuendelee kufanya kazi kweli kweli, tuwahudumie wananchi, tuwahudumie Watanzania, kila mmoja atimize jukumu lake. Lakini tukiwa tunaelekea sikukuu hizi za mwaka mpya, tuhakikishe kwamba wazazi na wananchi kwamba ni vizuri kutumia, lakini tusitumie sana ukasahau kununua viatu vya wanafunzi, mabegi na madaftari. Mambo ya ada na mambo mengine tunamwachia Mheshimiwa Rais. Serikali ya awamu ya sita inafanya kazi nzuri sana. Wewe mzazi, kazi yako ni kuzaa, kununua viatu na uniform basi. Mambo mengine yote tunamwachia Samia, na hilo tumuombee Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Baada ya kusema hayo, sister, mimi niwatakie baraka njema, muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais muda wote ambao mnapokuwa mnafanya maombi. Amejitoa, anafanya zaidi ya vile ambavyo kila mtu anashangaa. Ameamua kulitumikia taifa hili, na hili ni wajibu wetu tumuombee na kumtia moyo. Hizi changamoto ndogo ndogo basi tuchukulie sehemu ya kumuongezea baraka nyingi sana katika safari yake. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana.